Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Nipende tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya ili tuweze kujifunza na tujue namna ya kuepukana na magonjwa. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, ningependa kukuelezea dalili ambazo ni hatari ambazo zinahusu presha ya kupanda. Dalili za presha ya kupanda ambazo wengi wanazihisi lakini wanapuuzia, na mwisho wa siku wanajikuta tayari presha iko juu, aidha wameshapata athari mbalimbali kama kiharusi, figo kuumia, kufeli na kadhalika. Hizi ni dalili ambazo asilimia 30 hadi 50 ya watu wengi wanaziona, lakini wanazipuuzia mpaka pale wanapojikuta wametaitiwa. Hivyo ni vizuri ukafuatilia hizi dalili leo hii ili uweze kujikagua, uweze kujijua. Dalili namba moja ambayo ni hatari sana ni pamoja na maumivu makali ya kichwa, tena unaojirudia mara kwa mara. Unahisi maumivu makali ya kichwa, sio dalili nzuri. Lakini dalili namba mbili ni kizunguzungu pamoja na kupoteza fahamu. Tunasema unapoteza network, yani kupoteza fahamu na kizunguzungu. Ukiona hizo dalili, ndugu mtazamaji, kapime, kwa sababu wengi wanaugua pressure ila wajitambui. Na dalili nyingine ni pamoja na kutoona ghafla, yaani unashangaa unaona ukungu ukungu, yaani macho yanakuwa na ukungu ukungu, uoni ghafla, wakati ulikuwa unaona tu vizuri. Sasa inafika mahali unakuta ghafla tu uoni vizuri, yaani unakuwa na shida ya kuona. Usikimbilia kutafuta dawa, bali kimbilia kupima ili ujijue kama una presha ya kupanda. Dalili nyingine ni pamoja na mapigo ya moyo kwenda kasi, yaani inapiga ta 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 na tena bila mpangilio, inaenda kasi, inapiga kwa kasi sana. Hata kama ulikuwa unapanda kamlima, basi utasikia uchovu wa hali ya juu ghafla na mapigo ya moyo kwenda kasi kweli kweli, mpaka unaweza ukasimama ukasikilizia. Hii dalili sio nzuri. Watu wengi wana matatizo haya ila hawajajijua kabisa kwamba wana shida hiyo. Dalili nyingine pamoja na maumivu ya kifua, yaani ukianza kusikia maumivu makali ya kifua, basi ni vizuri ukajicheki kama una tatizo la pressure. Na dalili nyingine pamoja na kupumua kwa shida, yaani unahisi kama unabanwa banwa, pumzi haitoki vizuri, unapumua kwa shida, unahangaika. Ndugu mtazamaji, kapime. Haijalishi una umri wa miaka mingapi, ni vizuri ukapima ili ukajijua kama una presha ya kupanda. Na nyingine pamoja na kutokwa na damu puani mara kwa mara, mara kwa mara unatokwa na damu puani, ni vizuri ukapima presha ya kupanda. Dalili nyingine ni pamoja na kichefuchefu na kutapika mara kwa mara. Ingawa dalili hizi zinaweza zikaingiliana na magonjwa mengine, lakini ni vizuri ukapima ili ujue kama una presha ya kupanda. Presha ya kupanda sio nzuri sana, inaweza kukupelekea matatizo mengi tu. Na dalili nyingine ni pamoja na kushindwa kuzungumza vizuri, yaani kuhisi kama kuchanganyikiwa changanyikiwa fulani hivi, yaani inakuja tu ghafla, yaani unahisi tu kama hauko sawa. Muda mwingine unapepesuka kama unataka kuanguka fulani hivi, unashindwa kuzungumza vizuri. Ni vizuri ukapima ujue kama una presha ya kupanda, kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukapima utakapoona hizo dalili, kwa sababu ugonjwa huu ni silent killer, ni ugonjwa unaoua kimya kimya. Hivyo basi haipigi hodi. Ni vizuri tukazingatia kanuni nzuri, kanuni bora ya afya ili tuweze kuepukana na tatizo hili. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza dalili ambazo ukiziona ujue tayari una presha ya kupanda, aidha unanyemelewa na ugonjwa huo. Kwa hiyo ni vizuri ukapima ili uwe na uhakika. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.